Leo Januari 18 mwaka 2024, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Damas Ndumbaro amepata fursa ya kutembelea katika uwanja wa Laurent Pokou hapa San Pedro, Ivory Coast. Waziri amefanya hivyo kufuatia Tanzania kuandaa AFCON mwaka 2027. Amepitia maeneo mbalimbali, lakini pia kukutana na baadhi ya watu ambao walihusika katika matengenezo ya uwanja huu ambao ulitumika kwenye mchezo wa jana wa Taifa Stars dhidi ya Morocco. Lakini pia Waziri Ndumbaro alipata fursa mbalimbali ya kukagua maeneo mbalimbali ya uwanja huu ikiwemo eneo la wachezaji kubadilishia nguo, lakini eneo la pitch. Lakini pia Waziri Ndumbaro alionyeshwa miundombinu mbalimbali ya uwanja ikiwemo sehemu ambayo yanakaa majenereta kwa ajili tu ya umeme pale ambapo unakatika. Aidha, Waziri Ndumbaro pia amepata fursa ya kuonyeshwa baadhi ya maeneo ambayo ni ngumu kuyapata kwenye viwanja mbalimbali ikiwemo kituo cha polisi ndani ya uwanja pamoja na dispensary ndani ya uwanja. Lakini pia Mheshimiwa Waziri alipata fursa ya kuelezewa kuhusiana na uwanja huu jinsi ambavyo ulivyo. Uwanja huu una namba za siti, lakini pia uwanja huu umepangwa kialfabeti kuanzia herufi A mpaka herufi Z. Aidha, pia Mheshimiwa Waziri amepata fursa ya kukagua uwanja huu sehemu ambazo wanakaa mashabiki, lakini pia kuonyeshwa mageti ambayo mashabiki wanaingilia na kutoka.
Exactly. They enter from here. They have a lot of entrance.
Okay.
We need at least, depending 4, 5, 6 entrance, depending of what you need.
Mm.
We have access for chair here. People handicap. Yeah. This is disabilities.
Yeah.
So this is the access here. So with this, you have an international stadium because you added also. You see, there is three fences.
Yes.
1, 3.
Three.
Exactly. Three fences, so to protect. And during the big event, so to know which the fans in which place they can put the car.
Mm.
First fan, second, third, and you decide when to put the policeman and everything.
Okay.
You want to go top, but you already said stadium today, but maybe.
No, I can go talk because I was just in the VVIP. I want to have the test from other angles.
Exactly. So the fans can go here.
Okay.
This is one of the most beautiful stadium I see here in Ivory Coast, because you see there's enough place here. If we have a lot of fans, so they can go out is exactly.
Get in and outside is very simple.
And the problem when you have like 20,000 people after the match, they have to go out.
Yes. And that's the biggest challenge.
Exactly. That's why we prepare a big access.
Even if there's emergency, they can come out so quickly.
Yeah. Yeah. To check, exactly.
Yeah. Yes.
To be sure that there is nothing, no problem. See also that's all lightning is solar lightning.
Light.
Okay.
Everything is solar.
So look here.
Unajua uwanja?
This is, and later there is some injury for fans.
Yes. Dispensary.
Exactly. This one's inside.
First aid.
First aid, exactly.
First aid.
It's closed, I think, now. Oh, no, it's open. You can go.
Juma nimegombana na mpiga picha wa KN. Nimemnyima kabisa material kwa sababu ana tabia ya kumnyima Esther material vitu vya ovyo ovyo.
Wanazingua.
Ehe, yaani wewe usijifanye kama, yaani wewe jifanye tu kama sometimes unamuelewa. Sababu baadaye tutamwombea waziri asimame tuongee naye fresh.
Hata ule Benjamin Mkapa huo wanaweka mchanga. Hii imesaidia mchezaji akidondoka aumii. Ndio mwanzo kufanya hata ile knee sliding pale kwa sababu ya hiyo. Sasa fanya knee sliding kwenye viwanja hivi vya mtaani, ngozi yote utaacha.
You come, Mr. Mixer, to see here.
Maiki ongea, si ndio?
Sasa atafanya baadaye. Kisha nani?
Ya wote.
Labda kama unaona kama kuna kitu kinafaa, Baadaye lazima tuongee.
Ata summarize. Pale wanani wanajua.
Prison.
Oh.
Yeah.
If there's any hooligan who misbehaved during the match is put here until the match ends. Jamani, mahabusu.
Mahabusu ya uwanjani.
Hii ni mahabusu ya uwanjani. Mtu akileta maneno maneno au kibaka amekamatwa huko anapumzishwa kwanza ili watu waendelee na burudani zao.
This is for men and this is for women.
Oh. Mpaka ya wanawake.